Joshua Nascimento, thank you so much for talking to UNNews.
Ni Monica Grayley wa idhaa ya Kireno ya Umoja wa Mataifa akimkaribisha Joshua Nascimento, mmoja wa watoto wa kiume wa Pelé. Na baada ya mazungumzo kuhusu namna Pelé alivyowalea kwa adabu japo bila kuwaadhibu sana, swali likawa
How would you like your father,
ni kwa namna gani ungependa baba yako akumbukwe kwa vizazi vingi vijavyo? Joshua Nascimento anajibu kuwa angependa baba yake kwanza akumbukwe kama mchezaji bora kama alivyokuwa wakati wake na mafanikio yote aliyokuwa nayo kwa mchezo huo, lakini pia mambo aliyoyafanya nje ya mchezo, mambo aliyoyafanya kwa nchi yake ya Brazil na hasa kwa watoto. Hata pale alipofunga goli lake la 1000 alisema ni kwa ajili ya kuwajali watoto. Kijana Joshua alikuwa akiyasema haya akiwa ameketi na mama yake mzazi Asiria Lemos, mke wa zamani wa Pelé, naye anajibu swali kama hilo la je, angependa Pelé akumbukwe vipi? Anasema ukiacha kile ambacho kila mtu anakifahamu kuwa Pelé alikuwa mcheza mpira wa miguu wa kiwango cha juu, lakini pia kama mtu tu binafsi alikuwa
The soccer player He's a very resilient, very humble person.
Mstahimilivu, mnyenyekevu, mkarimu, mwenye roho nzuri, mtu wa familia anayejali watu wa familia yake na watu wenye uhitaji.
Like Joshua said, very generous, very big heart, very family love his family, people in need.
Roho nzuri.
So the heart that he has, the big heart.